Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, gusa maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Uongozi wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji ni mafia kikweli kweli. Yaani wakati wapinzani wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wanajipanga, wao wameshaanza harakati za mapambano hayo ya CAF Champions League. Mambo mengi ya msingi ambayo benchi la ufundi linahitaji kuelekea katika mechi yao dhidi ya Js Saoura ya kutoka nchini Algeria ambayo inachezewa na Mtanzania Thomas Ulimwengu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo Januari 12 ya mwaka 2019. So katika mechi hiyo tu ya Js Saoura, tayari benchi la ufundi la Simba Sports Club lina mikanda ya video za sasa na za maelezo ya timu zote tatu pinzani zinazocheza na timu ya Simba katika kundi D ambazo ni AS Vita ya DR Congo, Js Saoura ya Algeria pamoja na National Al Ahly ya huko nchini Misri almaarufu kama Masri wenyewe wanavyoita. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Swedi Nkwabi alisema kuwa tumetafuta kila kinachohusiana na wapinzani wetu, kama mikanda ya video za mechi zao tayari zipo mikononi mwetu. Lengo ni kocha pamoja na wachezaji waanze kufanyia kazi mara moja kutokana na aina ya mashindano yenyewe yanahitaji umakini mkubwa. Na hiyo mikanda ambayo tumeipata na kumpatia mwalimu ni timu zote ambazo tumepangwa nazo katika kundi D, na tulitafuta mapema kumrahisishia kazi kocha wetu kuelekea mashindano hayo. Lakini kama timu, malengo yetu ni kufanya vyema katika ligi ya mabingwa. Kwa sasa tuna majukumu ya mapinduzi, lakini maandalizi yanaendelea. Kuhusiana na marekebisho kwenye benchi la ufundi, Nkwabi ambaye ni mjasiriamali mkubwa sana mkoani Tanga alisema kuwa mpango wa kumsajili mchezaji mwingine upo kwa ajili ya michuano hii, lakini itategemea na matakwa ya kocha. Tutakaa naye kujua ni mchezaji wa aina gani ambaye anamhitaji. Kwa upande wa kocha msaidizi, vile vile tunasikiliza kocha kuona anahitaji kocha wa aina gani ambaye ataona anamfaa, na sisi tutabakia kwa ajili ya utekelezaji. Ikumbuke tu kuwa hivi karibuni alikuwa akitajwa kuwa atachukua nafasi ya Masudi Rambo na Juma aliyekuwa kocha msaidizi alikuwa ni Amri Saidi ambaye kwa sasa ameweza kutimkia katika timu ya Mbao FC iliyoko kule mkoani Mara, na hivi majuzi ameanza kazi yake vizuri kabisa ambapo aliweza kuitungua timu ya Mbeya City magoli 2-1. Wapinzani wa timu ya Simba Sports Club katika kundi lake D hilo wamepata mchecheto kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Js Saoura wameonyesha kushtushwa sana na umati mkubwa wa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club waliohudhuria mchezo dhidi ya Nkana Red Devils, ambapo Simba waliweza kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiichabanga magoli 3-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam timu ya Nkana Red Devils ambayo ilitarajiwa kuonyesha upinzani mkubwa na kuweza kuwatoa Simba katika michuano hiyo. Sio hayo tu, wapinzani hao wa Simba Sports Club wamekuwa wakifuatilia hatua kwa hatua mechi zote za Simba za kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini hata hivyo, kocha wa timu ya Js Saoura Nabil Neghiz amesema kuwa hawatakuwa na kazi ngumu sana kwenye kundi lao, lakini Simba na AS Vita ni wepesi sana ambao wanaweza kufungika tu kirahisi. Timu ambayo inawasumbua kichwa, ambayo inawaogopesha ni timu moja tu, nayo si nyingine bali ni National Al Ahly kutoka huko nchini Misri, ndani ya kundi hilo ambalo Simba yuko katika kundi hilo D. Nabila anasema kuwa kundi letu ni gumu, Al Ahly ni klabu kubwa ya karne, itakuwa ni mechi ngumu sana. Nadhani Simba na Vita sio timu ngumu kwetu, tunahitaji kuweka mipango sawasawa tu. Tuna maelezo kiasi fulani kuhusiana na Simba, lakini tutapambana nao kimkakati, alisema kocha huyo Nabil Neghiz, kocha wa timu hiyo ya Js Saoura. Ikumbuke tu kuwa Simba nao walitarajiwa kutolewa na timu hii ya Mbabane Swallows, kwamba Simba tayari wamekwisha kukwaa kisiki cha kwanza kabisa katika michuano hii ya CAF Champions League, ambapo ilipopangwa tu na timu ya Mbabane Swallows, mashabiki walianza kuwa na wasiwasi kwamba huenda mechi hiyo ingelikuwa ngumu kwao sana, lakini mwisho wa siku timu hii ikaonekana kuwa si chochote wala si lolote mbele yao, kwani waliweza kuwatandika magoli 8-1. Katika mkondo wa kwanza mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba iliweza kushinda magoli 4-1, na katika mchezo wa pili wa marudiano kule nchini Eswatini, Simba iliweza kushinda kwa jumla ya magoli 4-0 na jumla kufanya jumla ya magoli 8-1, na hivyo Simba kusonga mbele kwenda kukutana na Nkana Red Devils, ambapo nao waliweza kutolewa kwa jumla ya magoli 4-3, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba ilikubali kipigo cha magoli 2-1, kama historia inavyoonyesha kuwa Simba katika uwanja wa Nkana huwa mambo huwa yanakuwa magumu, lakini safari hii alijitahidi na kufungwa magoli machache sana na yeye kupata goli ambalo liliweza kuwasaidia kuwaondoa Nkana Red Devils, ambapo kila msimu walikuwa wakitafuta goli moja tu, lakini safari hii limeweza kupatikana na Nkana Red Devils kuweza kuondolewa katika mashindano hayo. Simba Sports Club wanataka kujitahidi kuhakikisha kuwa safari hii wanaingia katika hatua ya robo finali na ikiwezekana basi kutinga katika hatua ile ya fainali ya michuano hiyo ya CAF Champions League na kuweza kunyakua kombe hilo na kuifanya timu ya Simba kuwa ni moja ya timu kubwa sana za kuogofya barani Afrika, ambapo ikishachukua ubingwa huo italazimika kucheza kombe la Super Cup na mshindi atakayetoka katika kombe lile la CAF Confederations Cup. Kwa mwaka huu uongozi wa soka barani Afrika umetangaza kuwa michuano ya fainali ya kuwania taji la Super Cup kati ya mabingwa wa taji la klabu bingwa Esperance de Tunis na mabingwa wa taji la shirikisho Raja Casablanca utachezwa nchini Qatar. Itakuwa mara ya kwanza kwa mechi hii kuchezwa nje ya bara la Afrika na inatarajiwa kupigwa mwezi Februari mwaka huu wa 2019. Kihistoria, mshindi wa taji la klabu bingwa ndio huwa mwenyeji wa fainali hii, lakini CAF iliamua kuipa Qatar ambayo itaandaa fainali za kombe la dunia mwaka 2022. Mechi hiyo itachezwa kati ya Agosti 16, 17 au 18, 2019. Na uongozi wa Esperance de Tunis walikuwa na imani kuwa mechi hiyo itachezwa mjini Rades wakati klabu hiyo ikiadhimisha miaka 100 tangu kuundwa kwake, hiyo timu ya Esperance. Basi hii ni nafasi ya Simba kuweza kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu na kuweza kufikia katika hatua ya fainali, ambapo ikishafika fainali itaweza kuvuna mapesa mengi na kuweza kucheza katika kombe hilo la African Super Cup. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.